Arabandia. Leo ninaenda kufungua njia ambazo hazijawahi kufungua kwenye maisha yako. I'm going to open them, I'm going to open them. Waliokuwekea kizingiti cha mauti, leo tunaenda kuiondoa mauti. Ondoka na kitu kimoja, ya kwamba mauti ni punishment. Shetani akaamua kufanya copy ya mauti, akaachilia premature death. Alipoachilia premature death, Mungu aliona giza lilikuwa limetanda kwenye maisha yetu. Akasema mbinguni ni mtume nani? Wote walikaa kimya, lakini aliinuka mwanaume mmoja, yeye aliandikwa akatabiliwa. Ndio maana nasemaga ahadi za Mungu ni kweli na halisi. Iliandikwa kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba atakuja mkombozi, yeye ataitwa mshauri wa ajabu, na jina lake ni Emanueli. Emanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Maana yake unapoamka asubuhi ni Emanueli, unapokaa mchana ni Emanueli, usiku ni Emanueli, unapolala ni Emanueli. Maana yake ni Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Eiza mipango imekataa, eiza mipango imekubali, yeye anabaki kuwa Emanueli. Ilikuwa ni ahadi, na ile ahadi ikatimia kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu. Ndio maana Kristo alipokufa ni ishara ya mauti kuondoka, ni ishara ya mauti kuondoka. Alipotuketisha ni patakatifu. Alipokufa hakutupa funguo kopi, alizama kuzimu. Alipoenda kuzimu alichukua kitu kinachoitwa master key. Tell your neighbor, master key. Mwambie ufunguo. Ufunguo. One thing I love from God, ile funguo ilipochukuliwa iliambatana na mamlaka na authority. Ile funguo inatupa mamlaka ya kufungua na kufunga. Na nikafanya research nikagundua master key inafungua kila mahali. Master key haina limitation. Master key haina limitation. Master key haina mipaka. Master key haina mipaka. Tonight, tonight unaondoka na master key. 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 You must open. You must open. You must open. Haijalishi wamefunga, tuna master key. Haijalishi wamezuia, tuna master key. Haijalishi wametuzuia, lakini tuna master. Mwambie jirani yako kuna master key. Mwambie kuna master key. Kuna siku nilisahau funguo ya ofisi. Nikafikiri labda kwa kuwa kitasa changu na kitasa cha ofisi ya coordinator vinafanana, nikafikiri I can open it. Nikaomba funguo, nikajaribu mlango wa kufunguka, nikajaribu mlango wa kufunguka, ikabidi nitafute fundi aje kuvunja. Kwa nini mlango wa kufunguka? Kwa sababu zile funguo hapakuwepo na master key. Hapakuwepo na master key. Kuna vitu umejaribu kufungua havijafunguka kwa sababu haukuwa na master key. Kuna vitu umejaribu kufungua havijafunguka. Umejaribu kufungua promotion haijafunguka. Umejaribu kufungua uzima haujafunguka. Umejaribu kufungua biashara haziendi. Umejaribu kutafuta unachotafuta hakitafutiki kwa sababu hauna master key. Mwisho wake umeishia kwenye uharibifu. Umeishia kwenye uharibifu. Lakini usiku wa leo unaondoka na master key yako. Nyosha mkono wako juu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Yesu. Listen to me. Unapoimba imo nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, my focus and our focus usiku wa leo ni kudeal na rutini ya maisha yetu. Kudeal na rutini kwenye maisha.
Angalia kitakachotokea utakapokuwa unaimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. That blood of Jesus. Hiyo damu itaenda straight forward mpaka mahali ambako kuna spiritual barrier yako. Ni dakika 40 tu ambazo zitabadilisha historia za watu na kuleta testimony kwenye maisha ya watu. You know, once I stand before the Lord, I mean it. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndo una ability ya ku withdraw what you want. Bwana Yesu asifiwe. You have that ability. Unao uwezo wa kuchukua, kuvuta kile unachokitaka. Tunaenda kuabudu imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kwa tunapoabudu imo nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, damu ya Yesu itaenda kuterminate your trap. Damu ya Yesu itaenda kutegua mtego wako. And next week tunaenda kukamilisha agenda ya trap, ya mitego. Don't miss, don't miss, don't miss, don't miss, don't miss. Lakini tunapoimba imo nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, focus to your problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si nyimbo tu, ni uhalisia wenye nguvu. Nimeiona damu ikibadilisha matumbo ya uzazi ya kina mama. Nimeona damu ikileta uzao. Nimeona damu ikifungua milango na watu wanapata kazi. Nimeona damu ikitegua. Nimeona damu ikifanya reconciliation kwenye maisha yetu. Nyosha mkono wako juu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwako Yesu. Kuna nguvu, imo nguvu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, iliyogharimu uhai wa mwana kondoo, yeye aliyetoa uovu, aliyebeba madhaifu, aliyebeba dhambi kuelekea Golgotha, kuelekea Golgotha, aliyeiruhusu damu yake imwagike kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Sema naiangalia, nauangalia msalaba, nauangalia msalaba, nauangalia msalaba uliobeba damu, nauangalia mti wa msalaba uliobeba damu, mbele ya uso wa Bwana. Nimekimbilia leo, mimi nisiyestahili, mimi nisiyefaa. Sema nakuja na vizazi vya kwetu, nakuja na vizazi upande wa baba yangu, nakuja na vizazi upande wa mama yangu. Mungu wa haki, kipi cha kujivunia kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu iliyobeba ibada za miungu, ibada za miungu iliyobeba sadaka za kafara zilizomwaga damu? Kipi cha kujivunia? Walifanya ibada kinyume na maelekezo, wakajenga madhabahu za mahali pa juu, wakatengeneza madhabahu sawa sawa na maelekezo ya kikuhani kwenye familia, kwenye ukoo. Lakini leo narudi kwako, narudi kwako katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ulikubali kumwachilia Kristo, yeye aliyefanyika dhambi, aliyeubeba mwili, aliyeubeba mwili. Kama ni maumivu aliyapata, kama kulia alilia, kwa sababu alifanyika kuwa mwanadamu ili aweze kutafuta upatanisho uliokuwa umepotea kwenye dunia. Maana ardhi ilibeba madai ya uovu, mbingu ilibeba madai, vyote vilituhesabia madai, mimi na nyumba ya baba yangu, mimi na nyumba ya mama yangu. Ndio maana leo nimerejea kwako. Sema, ee Baba, rehemu madai ya damu kwenye familia, rehemu madai ya damu, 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 kupitia makovu, kupitia makovu, kupitia makovu, kupitia matumbo ya uzazi, kupitia majeraha kwenye mwili, kupitia operation, kupitia kila tukio lililotendeka lenye madai ya damu. Mungu wa haki, rehemu leo, rehemu leo, rehemu leo, rehemu leo madai ya damu juu ya madhabahu. Sema ile mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha kupitia madai ya damu, mauti iliyojificha kupitia madai ya damu, mauti iliyojificha kupitia mauti ya damu. Sema mauti iliyojificha kupitia madai ya damu, mauti iliyojificha. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Make sure you don't sit. Hakikisha umesimama kwenye maombi namna hii. Sky, simama. Unapiga magoti pia naomba kwa neema ya Mungu msimame. It's the time for war right now. It is the time for war right now.
Nyosha mikono yako juu. Ndani yangu nasikia damu. Funika macho yako. Funika macho yako. Hii damu inafuatilia makovu yote kwenye mwili wako. Inafuatilia makovu yote kwenye mwili wako. Hii damu, hii damu, hii damu inafuatilia makovu kwenye mwili wako. Inafuatilia makovu yaliyoachilia uhalali wa damu. Hii damu inafuatilia lango. Inafuatilia lango. Inafuatilia lango. Yes, damu inaenda kwenye zile chale. Damu inaenda kwenye zile chale. Ulilala usiku wakakuweka chale. Ulilala usiku wakakuweka chale. Ulilala usiku wakakuweka chale. Naona chale kwenye mkono wa kushoto. Naona chale kwenye mkono wa kushoto. Naona chale, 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 chale. Yes, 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 yes. Don't pray. Usiombe chochote, I'm the one naikuombea. Asha, nisaidieni. Ninaona alama kwenye sikio la mtu. Alama ya damu. Naona alama ya damu. Naona alama ya damu kwenye sikio la mtu. Na wamekutengenezea operation. Wamekutengenezea operation. Wamekutengenezea operation. Wamekutengenezea operation. Wamekutengenezea operation. Kila aliyetengenezea operation at the sign ya damu kutoka. Kila aliyetengenezea operation at the sign, at the symbol, at the symbol, at the symbol, at the symbol. Kila baba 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 baba. Imo nguvu, imo nguvu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, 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 imo nguvu. Ninaona kwenye bega la mtu upande wa kulia, bega lako limekuwa na maumivu kwa muda mrefu. I see that pain. Ninaona kwenye bega la mtu upande wa kulia, bega la mtu upande wa kulia limekuwa na maumivu kwa muda mrefu, limekuwa na maumivu kwa muda mrefu, limekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Ninaona kwenye bega la mtu kumekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Ninaona kumekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Nimeona kumekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Naliona hilo bega limekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Naliona limekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Naliona hilo bega limekuwa na maumivu kwa muda mrefu. I release, I release, I release, I release, I release, I release, I release the power. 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 Devil, devil, you're in trouble. Waliokabidhiwa kwenye miamba ya familia, na ile siku ya kukabidhiwa kuna damu ilitoka. Waliokabidhiwa kwenye miamba ya familia, waliokabidhiwa. I set you free right now. I set you free. I set you free. I set you free. Waliokabidhiwa kwenye miamba, waliokabidhiwa kwenye miamba, na mama yako ameshafariki, lakini yako madai ya damu, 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 yako madai ya damu. Kila aliyetengenezewa routine, kila routine, kila routine, kila routine, kila routine, kila routine, kila routine, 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 routine iliyopata uhalali kupitia damu, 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 routine, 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 routine. Nazungumza maisha yanayojirudia, nazungumza maisha yanayojirudia. Hasara, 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 maisha ya hasara yanayojirudia, maisha ya hasara yanayojirudia, Maisha ya hasara yanayojirudia, maisha ya hasara yanayojirudia. I set her free, I set her free, I set her free, I set her free right now. Maisha ya hasara yanayojirudia, maisha ya hasara. Yes, prove this to your people through Holy Spirit. Nyosha mkono wako yote miwili juu. Yesu, walikupiga kwenye mikono na damu ilitoka kwenye mkono wa kushoto na kwenye mkono wa kulia. Ilitoka kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu, kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu, kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu. Mizimu mliokamata mikono yao, mizimu mliokamata mikono yao, mizimu mliokamata mikono yao, mizimu mlioweka mauti, mlioweka mauti. Hakuna vitu wanavyoshika na vinakaa, hakuna vitu wanavyoshika vinakaa, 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 vinakaa. Mauti, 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 mauti. Yes, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Bring her, bring her, bring her, bring her. Hiyo mauti, hiyo mauti. Hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa. I paralyze your power, I paralyze your power. I take out, I ba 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 ba. Waliowekewa mauti kwenye mikono yao, waliowekewa mauti kwenye mikono, waliowekewa mauti. Nazungumza mauti ambayo hakuna unachokishika kwenye mikono yako na kina move na kinaenda. Hakuna unachokishika kwenye mikono. Unayetuangalia kwa njia live, nazungumza na mauti ambayo hakuna ambacho unakishika na kinakaa, hakuna ambacho unakikamata na kinakaa. Kuna watu mkishika fedha ndipo zinaharibika, ndipo biashara zinaharibika. Kuna watu mmechukua mikopo, biashara zikaharibika. Hakuna unachokikamata kikakaa. Nazungumza na hiyo mauti, rapa pa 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 pa. Nazungumza na hiyo mauti. Umechumbiwa, hakuna progress na ndoa kwa sababu kuna mauti imekaa kwenye mkono, kwenye mkono wa kushoto. Nazungumza na mauti ambayo hakuna unachokishika na kinakaa, hakuna unachokikamata na inakaa. Hiyo ni mauti inayoanzia kwenye nafsi. Hiyo ni mauti inayoanzia kwenye nafsi, ni mauti inayoanzia kwenye nafsi. Mauti, come out! Mauti, come out! Come out! Come out! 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 Nazungumza na mauti ambayo imeacha alama kwenye mkono wako, kwenye mkono wako, kwenye mkono wako, kwenye mkono wako. Kila attachment iliyotengeneza rutini ya mauti, rutini ya mauti, day routine ya mauti, day routine ya mauti. Wanasema you cannot cross over, wanasema huwezi kuvuka 2018 na hiyo biashara ikiwa katika level ya juu. Wanasema huwezi kuvuka na ndoa yako, hauwezi kuvuka na kazi yako, haiwezi kuvuka, hamwezi mkavuka. I change your history right now. You death spirit, you premature death, premature death, premature death, come out, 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 come out. Devil, where are you? Devil, where are you? Your time has expired. Haijalishi unaniangalia kwa njia online, haijalishi you are here. Kila package ya mauti, package ya mauti, package ya mauti must leave you, must leave you, must leave you, must come out, must come out. Nazungumza na mauti ambayo imeharibu muonekano wako. Mtu kabla hajafa, sura hubadilika, nuru huondoka.
Kila ambaye ameondolewa nuru, kila aliondolewa nuru, kila aliondolewa nuru, kila aliyevarishwa mask, kila aliondolewa nuru. Wako wapi waliondolewa nuru right now? Wako wapi waliondolewa nuru? Naita nafsi za watu waliondolewa nuru. Naita nafsi za watu waliondolewa nuru. Kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele, kuanzia hapa mbele. Power, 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 power. Kila aliondolewa nuru, nuru inapoondoka rejection inaingia. Nuru inapoondoka rejection, azuiliwe huyo. Nuru inapoondoka rejection inaingia. Nuru inapoondoka mauti inaingia. Kila aliondolewa nuru na kuwekewa mauti. Kila aliondolewa nuru na kuwekewa mauti. Kila aliondolewa nuru, kila aliondolewa nuru. Nuru kwenye karia yako, nuru kwenye karia, nuru kwenye biashara, nuru kwenye professional yako. Nuru ilipoondolewa na giza lilipowekwa, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema nguvu ya damu iende right now kwenye kila area, kwenye kila eneo ambako kuna baraka zangu, kuna upenyo wangu, lakini wameuzuia, wameuzuia, wameuzuia. Listen to me. I got to prove right now. Yesu alipokufa, walipomweka kwenye kaburi, waliweka jiwe. Walipoweka jiwe, hakuna aliyeruhusiwa kupita mpaka jiwe liondolewe. Malaika alipokuja alivilingisha lile jiwe, alivilingisha lile jiwe. Kuna angels ambao wanaenda kuondoa hayo mawe right now. Tarabasanda rikandarabasia shokatarabasiti. Inaenda kutokea very serious war, very serious battle right now. Miungu haiwezi kukubali, kwa sababu lile jiwe ni ishara ya mauti. Kuna vitu vimekufunga in your way, in your way, in your way, in your way. Kwenye barabara yako kuna vitu vimekufunga. Kwenye barabara yako kuna vitu vimekufunga. Ni jiwe, kwa sababu mbele yako wameweka mauti. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila routine iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia uhalali wowote wa madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, waliotengeneza uhalali, waliouachilia uhalali. Nataka mkono wako kushoto juu. Walipotengeneza uhalali, wakaniwekea jiwe, wakaniwekea jiwe, wakaniwekea jiwe, wakaniwekea jiwe. Kila jiwe niliyowekewa linaloondoa kibali, linaloondoa kibali, wameniwekea jiwe kwenye hiyo mauti walioniweka kaburini, ili ninuke, ili ninuke. Sema hata Lazaro walimwekea jiwe alipozikwa. Sema somewhere wamenizika, somewhere wamenizika, somewhere wamezika uchumi wangu, wamezika uchumi wangu, wamezika uchumi wangu, wamezika uchumi wangu. Sema wamezika uchumi wangu, wamezika kipawa, wamezika biashara, wamezika kazi za mikono, wamezika, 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 na wameniwekea jiwe, wameniwekea jiwe, wamezika afya yangu, Wameniwekea jiwe, wamezika afya yangu, wameniwekea jiwe, wamezika ndoa, wameniwekea jiwe. Sema kwa damu ya upatanisho, kwa damu ya upatanisho, kwa damu ya upatanisho, kwa damu ya upatanisho. Sema hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti iliyoviringishwa kupitia jiwe, hiyo mauti kwenye njia iliyoko mbele yangu, kwenye njia ya 2018 kuelekea 2019, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, toka, toka, toka. Sema jiwe, jiwe viringishwa na malaika, jiwe viringishwa na malaika, jiwe viringishwa na malaika, jiwe viringishwa na mauti, mauti iliyowekwa ndani, toka.